Kwa ninavyokuona sikuoni wewe, ila neno kubwa, kitu kikubwa ambacho mimi nakiona ni neno lako hilo la kusema hatuchezi. Hii ina hiyo vipi hiyo?
Hii bana, hatuchezi. Sawa, mechi imeisha tarehe 8 2025 Machi.
Imeisha tarehe 8.
2025 Machi 2025.
Imeishaje sasa?
Imeisha kwa maana kitaratibu, kisheria, kikanuni. Mechi ilitakiwa kuisha tarehe 8, itakiwa kuchezwa tarehe 8. Kwa hiyo kivyovyote vile, kwa sababu hakukuwa na sababu za msingi za kuahirisha mechi hiyo, basi mechi imeshaisha.
Imeisha.
Kwa nini tuhangaike hangaike wakati mechi siku yake iliyopangwa mchezo namba 188, 84. Sawa, ndio ulikuwa umepangwa ucheze tarehe 8 ya Machi. Sawa, ndugu zetu hawajatokea upande wa pili kwa sababu wanaozijua wao na bodi ya ligi yao. Sisi tukabaki kwenye kanuni na taratibu, tukaleta timu uwanjani. Sawa, sisi ndio mechi yetu iliishia pale Sheikh.
Inaishaje mechi wakati jana kikao kilipigwa kirefu sana na hatujajua kitu kikubwa kilichoongelewa pale ama tamko rasmi halijatolewa kimeongelewa kitu gani. Lakini nyie still jana mmeendelea kukaa nje na kung'ang'ania kwamba hatuchezi, na t-shirt hadi sasa bado unayo, hatuchezi tena.
Iko kikao kweli kimekuwepo jana.
Vipi kama mkicheza?
Ngoja nikwambie kitu ndugu yangu, sawa? Choice. Iko hivi, Young Africans tuna falsafa zetu. Young Africans tuna misimamo yetu. Young Africans tuna taratibu zetu. Unaowaona wanafanya kazi pale Young Africans wametumwa na wananchi. Viongozi unaowaona pale wapo kwa ajili ya wananchi. Wale ni wafanyakazi wetu sisi. Sisi ndio mabosi Young Africans. Sijui umeelewa? Kwa unaomuona engineer, unavyomuona Arafati, unavyowaona akina Alex Ngai, unavyowaona wote wale wote ni wafanyakazi wetu sisi. Mimi Baraka Yanga ni bosi kuliko Engineer Hersi ukija kwenye Young Africans.
Yanga unasema kiushabiki
Nakwambia kikatiba na kikanuni na taratibu na falsafa za Young Africans, mimi Baraka Yanga ni bosi kuliko Engineer Hersi Said.
unakaja kadi sasa.
Sisi klabu ya wanachama, klabu ya wananchi, si umeelewa? Yule tumemweka kama kiongozi wetu, lakini sisi ndio wananchi wenyewe kama lilivyo taifa letu. Sisi ndio wenye serikali.
Kwa unataka kuniambia kwamba hilo neno hatuchezi, Engineer Hersi itabidi akubaliana nalo, kubaliana nalo je, na akisema bwana mechi inachezwa.
Engineer itabidi atupishe sasa. Yaani kwa kweli itabidi atupishe.
Mechi ikichezwa.
Mechi ikichezwa na viongozi kuto kujiuzulu, kwa sababu kuna vitu viwili. Yanga tunahitaji mechi isichezwe kwa shinikizo la kutaka kutoitaka bodi ya ligi. Si umeelewa? Sasa kama watatusikiliza, wataipangua bodi ya ligi na kuweka watu wa mpira na watu wasiokuwa na upendeleo wala kuegemea upande mmoja. Sisi Yanga mbona hatuna shida? Mimi Simba mai wangu na kanda muda wowote tu. Yaani mbona chapu tu nitamwambia mama njoo geto.
Muda wote.
Yaani nitamwambia mapema bodi ya ligi wavuruge, mama njoo geto mapema. Lakini kama bodi ya ligi hawajavunja, yaani viongozi wale wale walioahirisha dabi bila sababu za msingi, viongozi hao wanipangie tarehe ya kwenda kucheza. Abadan Young Africa.
Ya ligi ikivunjwa mnamuita mai wenu.
Tunamuita mai wetu haraka, namwambia mai wangu njoo. Nasikia umetambatamba unanitaka, njoo na kuhitaji. Nataka nikupige cha tano. Magoli matano. Na awamu ya tano nikufunge. Si umeelewa? Lakini kwa sababu bodi ya ligi bado ni ile iliyofanya madudu ya kuahirisha mechi pasipo sababu za msingi, Young Africans hatuwezi kubaliana nalo.
Wala mchezi, mnashikilia msimamo wenu.
Tunashikilia msimamo na viongozi tumewaambia washikilie hapo, wasiogope chochote.
Lakini viongozi ndio wenye kauli kubwa ya kusema kwamba mechi inachezwa haichezwi.
Yanga iko tofauti sasa na vilabu vingine. Hizo kauli zipo Simba huko, unakuta yule mzee nani yule Azim Dewji akiamka tu kitandani anafanya press. Mara Mo Dewji au dada yake yule Fatuma akiamka tu na Mamedi wakiamka tu anafanya press kwamba wale wakubwa kuliko timu. Sisi kwenye upande wa Young Africans hakuna hivyo vitu. Sawa? Viongozi wanakaa kwa ajili yetu sisi. Sisi ndo mabosi zao. Wale tunawatuma kazi tunaoitaka sisi ifanywe. Tumewaambia mechi haichezwi kwa sababu zifuatazo, na ili ichezwe vifanyike hivi na hivi na hivi, inabidi wasimamie hapo. Hakuna cha tofauti. Yaani hakuna cha tofauti, na msitegemee kuona kitu cha tofauti kwa sababu Young Africans ina falsafa zake. Ngoja nikuoneshe kitu kimoja. Wewe muangalie engineer wakati wamemaliza press, Waandishi wa habari jana walinyanyasika sana.
Kitu kimoja hicho.
Wakati mimi nakwambia sisi tulikuwa tuko nje pale tunaona Sheikh. Wanaingia kwa shida kwenda kufanya interview, kwenda kwenye ule mkutano, wakati wanahabari hawatakiwi kuzuiliwa. Hawa ndio wanaokuza mpira na kusapoti shughuli za kimpira, lakini walikatazwa awamu ya kwanza. Sisi ndo tukatoa video tukapeleka mitandaoni, tukashangaa simu inapigwa, akaruhusiwa kuingia. Maana yake nini? Karia, sawa, ile kauli yake sio nzuri ya kusema kwamba mimi mijia za huko mjini sina shida nazo, tatumia mijia zangu za Dar. Maana yake anakionyesha za Tanga, anakionyesha waziwazi kwamba still haamini kazi ya media zinazofanywa hapa, anazidi kukosea tu, sio sisi watu wa Yanga, mpaka wanahabari. Simon wakapata shida jana. Lakini pia ukaona katika uweledi wa uongozi wanashindwa. Wamemaliza kikao, wanahabari wameacha kazi zao, wapo pale kwa ajili ya kupata dondoo za kikao, wa kuongea hata mawili matatu. Viongozi wote hawakuongea jana. Angalia cha ajabu, kiongozi mwenye hekima, kiongozi mwenye busara, kiongozi anayejua jinsi gani ya kuongoza kondoo wake, Engineer Hersi akawaita, akaongea na nyinyi kivizuri bila kuongea chochote kilichotokea ndani, lakini akajaribu kuwapa dondoo na kuwaambia kwamba angalau mkapata content chochote kitu, na kweli mkafurahika na nyinyi mkapata vya kuposti. Cha ajabu sasa viongozi hao tunawaambia kila siku, tunawasema Young Africans, mmoja wapo anasema kabisa, hamwezi kunioji. Si ndio alikuwa amepita akasema hivyo, siongee na mtu bana. Hivi kweli serious? Unashindwa hata kusema jamani, shukrani kwa ajili ya kufika hapa. Sawa, sisi kama viongozi tumeshaongea, tutakuja na majibu sahihi na tukiwa tayari tutawajulisha. Asanteni kwa kuja. Mbona ilikuwa rahisi? Eti siongee na mtu hapa. Kwa unaona kabisa wamekosa uweledi. Sasa kukosa uweledi maana yake umeshindwa kutetea au kukalia kiti chako. Kwa maana nyingine inabidi uache, upishe. Si umeelewa? Sisi ndo tunachokitaka Young Africans. Wameonesha vitu vingi sana, kama hawawezi kuongoza mpira wa Tanzania, wapishe. Wapishe. Jana nimeona tukio la aibu sana, mimi mpaka nimecheka kwa kweli. Jamani, kiongozi wa Simba Sports Club, kiongozi wa Makolo, jamani mmeona gari yake piga starter mara 10 10 chuma iwaki.
Ngungo.
Jamani, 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 shekhe huyo. Mimi sinakwambia piga starter mara 10 10. Angalia nani Engineer Hersi katoka na chuma gani pale.
Mo.
Mashine imetoka. Engineer Hersi angalia katoka na chuma gani pale. Hamna, si chaka chaka. Ukisogelea tu chuma inawaka. Umeona? Ndio mjue Yanga ni kubwa jamani. Simba kule hamna kitu pale, ni wadogo sana. Makolo ni wadogo kwetu, ukubwa jana umeonekana. Angalia gari walizokuja nazo, angalia na gari walizokuja nazo viongozi wa Young Africans.
Ndinga za maana.
Ndinga za maana. Watu wamewekeza mpira, mpira ukiwekeza mambo matunda unayaona. Engineer yule pale anawekewa mazingira mazuri ya kufanya kazi, ndio maana kila siku kichwa chake kinatulia, kinatoa madini, kichwa chake kinatoa mashauri ya maana, kichwa chake kinatoa miongozo mizuri. Kwa sababu gani? Amejengewa mazingira mazuri, sio kama upande wa pili. Mimi kikweli nimeonea aibu sana, ndio maana nawaambia ndugu zangu, yule muhindi yule wa Singida, yule muhindi wa Singida anawapiga sana ndugu zangu, yani mpaka huruma yani. Yani ile kitendo cha aibu sana cha jana, cha aibu sana. Kwa mimi niseme tu, sisi wana Young Africans kauli yetu ni moja, hatuchezi. Hatuchezi. Hatuchezi dabi hii, ilishachezwa, imeisha.
Hiyo imeisha hiyo.
Na kama ikitokea wanatulazimisha tucheze bila kubadilisha bodi, hatutoenda. Wakitupa adhabu pengine kutushusha daraja, sisi tutashuka daraja, tutaenda kucheza championship, tutaenda kutana na kule na kina Stendi, tutaenda kutana na kina Mbeya City, tutawakanda, tutabaki namba 1, tutakuja kucheza FA, tutachukua fainali ya FA, tutashiriki kimataifa kwa tiketi ya FA. Alafu kwenye ligi hatuji kucheza. Yaani wakiturudisha kule, wajue wasahau kuiona Yanga tena kwenye ligi.